Sita ni kuhusiana na fedha za taasisi, zile bilioni 678 ambazo tumewaonyesha hapa, ambazo zimeonekana zimekusanywa, hazikupelekwa kwenye zile taasisi, lakini serikali imezitumia kinyume na sheria, kinyume na katiba. Fedha hizo zipelekwe kwenye hizo taasisi haraka iwezekanavyo, ili kuzifanya taasisi zile ziweze kutumiza majukumu yake. Na pendekezo letu lingine ni hili swala la deni la taifa. Kama tulivyoeleza, kushuka kwa thamani ya shilingi kumechangia 20% ya deni la taifa, la hasa deni la nje kuongezeka. Sasa ushauri wa kitaalamu ambao tungependa kuipa serikali, kwa kuwa madeni yetu ya nje yako kwenye fedha za kigeni, na kwa kuwa sisi uchumi wetu unategemea commodities, kwa maana ya bidhaa tunazouza nje, iwe ni korosho ambazo zimeporomoka, iwe ni kahawa, iwe ni pamba, iwe ni dhahabu, iwe ni almasi. Ushauri wetu ni kwamba serikali ifanye hedging, ikubaliane na mabenki ambayo yanatukopesha kwa kutumia taasisi za fedha kuweka kiwango cha exchange rate kitakachotumika wakati wote kwenye madeni yetu ya nje. Nadhani swala la hedging lianze kutazamwa, sababu vinginevyo kila mwaka CAG atuletea taarifa hapa kuonyesha deni la taifa limechangiwa kukua kwa kiwango kikubwa na exchange rate fluctuation. Kwa ni muhimu sana hii exchange rate loss iweze kuwa addressed, hata address kwa mwaka huo, lakini tukiangalia kwenda mbele zaidi tutaweza kuona. Na hii ni kwa sababu mikopo yetu mingi sasa hivi ni ya kibiashara, ni mabenki ya nje. Utasikia Credit Suisse, utasikia HSBC, utasikia sio Exim Bank ya China, utasikia benki kadhaa ndio zinatukopesha kwa foreign exchange. Baadhi ya nchi zimeanza kuzungumza kwamba mikopo isiwe kwa fedha za kigeni, hata kama ni benki ya nje inatukopesha iwe kwa local currency. Lakini kutokana na hali ya kidunia ilivyo na nguvu za kiuchumi ambazo zinapishana kati ya nchi yetu na mabenki hayo ambayo yanatukopesha, hatuwezi kufanikiwa kukopa kwa local currency kwa sababu haitawezekana. Lakini ndio njia bora, kwa sababu ukikopa kwa shilingi mapato yako wewe unayakusanya kwa shilingi, lakini ukikopa kwa dola mapato unakusanya kwa shilingi, unaenda kununua dola alafu unaenda kulipa mkopo. Haya ni matatizo ambayo yatasababishia gharama kubwa sana ya kuhudumia deni la taifa. Kwa hiyo tunapendekeza hedging ili kuweza kupunguza angalau gharama ambazo zinatokea kutokana na deni la taifa kukua kwa exchange loss. Na la mwisho ni nasaha zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamsihi Rais kutokana na taarifa ya CAG, na sio hii peke yake, hata ya mwaka jana, hata ya mwaka juzi, kuna jambo moja ambalo linatokea kwenye hizi taarifa, kwamba huwezi kupambana na rushwa na ufisadi ukiwa mtu mmoja. Unaweza kupambana na rushwa na ufisadi kwa kuimarisha mifumo. Mnajua rais ni mkali sana, na mnamuona namna ambavyo anasononeka kila anakokwenda, kwamba watu hawasikii. Tanzania kuna shida sana. Kila akizungumza anazungumzia hewa, mishahara, sijui mishahara hewa, wafanyakazi hewa. Juzi alikuwa Njombe kule kaongelea mbolea hewa, wastaafu hewa, kila kona. Rais atachoka sana, atakosa muda wa kushughulika na mambo makubwa ya kitaifa. Rais aimarishe mifumo. Yeye peke yake hawezi kupambana na ufisadi na ubadhirifu. Na hili ndio pendekezo letu very genuine kwake. Kama mkuu wetu wa nchi, ana mambo mengi, anapokea vitu vingi. Akiendelea na utaratibu wake huu, haitakuwa jambo jema kwake wala kwa nchi yetu. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu imeonyesha matobo mengi.
Na mnajua miaka yote rais alikuwa anapokea taarifa, anatoa amri. 2016 amepokea taarifa mwezi Machi, katoa amri. 2017 akapokea taarifa mwezi Machi, katoa amri. 2018 mwaka jana akapokea taarifa mwezi Machi, na wakurugenzi wakasimamishwa, katoa amri. Mwaka huu imbidi aipokee tu taarifa, kakaa nayo. Amechoka. Amechoka. Huwezi kuendesha nchi peke yako. Ndio maana unaambiwa ukitaka kwenda nenda na peke yako. Ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Ni dhana hiyo hiyo, ukitaka kutawala tawala peke yako. Lakini ukitaka kuongoza nchi ongoza na wenzako. Mifumo ndio ushauri wetu kwa rais huo. Aimarishe mifumo. Aachane na one man show. It will never work. Na kuna vingine ambavyo vinamharibikia mikononi. Korosho imemharibikia mikononi kwa sababu ya one man show. Nakumbuka siku ile ameita watu wa korosho, waziri mkuu anataka kumpa bana, kuna makampuni tumepata hapa ya kununua kwa bei. Sasa achana nayo. Jeshi. Korosho inaoza kwenye maghala. Tumekosa fedha za kigeni. Tumwajibishe nani? Ingekuwa limemdodea waziri mkuu, tungeingiza hoja ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, tukadili naye akateua waziri mkuu mwingine. Sasa yeye na Mwalimu Nyerere alisema sio kwamba bunge halina uwezo wa kumtoa rais, linao. Lakini kumtoa rais inahitaji. Lakini hao wengine tunaweza kudili nao. Rais aache kuwa one man show. Rais aimarishe mifumo. Na akiimarisha mifumo, matatizo mengi sana yataweza kutatulika. Na washukuruni sana, asanteni.